Ni katika afisi za watoto katika eneo la Narok Kaskazini ambapo tunampata mtoto huyu mwenye umri wa miaka 6. Inasemekana alitekwa nyara na jamaa anayetambulika kama John Muturi katika kaunti ya Kajiado na kusafiri naye hadi nyumbani kwao alikodai ni mwanawe. Hata hivyo, baada ya siku 3 Muturi anasemekana kutoweka na ni hapo ambapo familia yake iliamua kumleta katika afisi za watoto apate usaidizi.
Mtoto baadaye, kwa vile walikuwa na hofu, wakaona wamlete kwa serikali, na baadaye walimleta kwa ofisi yetu, wakatuajia, wakasema wanashuku Muturi labda alikidnap mtoto kutoka Nairobi, na wamesikia kwamba ana solicit pesa, anaitisha pesa kuhusu huu mtoto.
Mkuu wa afisi za watoto Julius Ngoko amesema kuwa juhudi za kumtafuta Muturi na kumhoji hazikufua dafu, kwani nambari aliyokuwa akitumia alizima baada ya kupigiwa mara kadhaa na maafisa hao. Hata hivyo, mtoto huyu aliye na alama kwenye kichwa anayodai Muturi alimchoma wakati alipokuwa akimpeleka kwao.
Ulikuwa unasoma shule gani?
Kindawal.
Ha?
Kindawal.
Ingine inaitwa majina yote?
Kindawal Junior School.
Mwalimu wako anaitwa nani?
Teacher Kinyi.
Teacher?
Kinyi.
Mtoto huyu amekuwa chini ya ulinzi wa Msamaria Mwema huku maafisa wa watoto wakishirikiana naye katika kuhakikisha kwamba amepata hifadhi.
Nafikiri kama iko mama ya mtoto ama mzazi wowote ama relative wowote, jamii wowote ambaye anaweza kuwa na habari ya mtoto amepotea kutoka Isinya Nairobi, kutoka Ngong, Kajiado ama Kitengela, mahali mtoto anataja, tafadhali ajitoe.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.